Ya leo mbunge Livingstone Lusinde aka Kibajaji mchango wake bungeni leo anasema Rais Suluhu aache aongoze miaka 10 kwa sababu pia ndani ya uongozi wake kutatokea vitu fulani ambavyo havijawahi kutokea katika uongozi wa mtu mwingine kabisa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kazi tuliyonayo nimesema kwanza ni kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kazi njema anayoifanya katika nchi hii. Lakini tuelewe kwamba rais anaandika historia yake na kuna vitu vya tofauti huko mbele ya safari vitatokea Mheshimiwa Rais ambavyo Mheshimiwa Naibu Spika ambavyo havikuwahi kutokea kwenye nchi yetu. Kwa mfano, kuna wengine hawalitazami. Sisi tumekuwa tuna uchaguzi tofauti kati ya Zanzibar na Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unatangulia wa Zanzibar kwenye chama chetu, alafu baadaye tunakuja rais wa Jamhuri. Lakini Mungu akimpa uhai akaendelea mpaka miaka 10 ijayo, Mheshimiwa Samia atakutanisha uchaguzi wa Zanzibar na uchaguzi wa Jamhuri, vyote vitakutana pamoja chini ya uongozi wa Samia. Sasa tumwache huyu mama aandike historia hiyo. Yaani atakuwa mwenyekiti wa chama 2030 anayetafuta rais wa Zanzibar na wakati huo anatafuta rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni jambo jipya kabisa, halijawahi kutokea, lakini litatokea 2030. Kwa hiyo hapa katikati mimi sioni kama kuna mtu yoyote katika nchi hii ambaye anaweza akasema anaweza kushindana na mama katika jambo gani? Maana mama anapiga hii mitano, anapiga mitano ya mwisho, alafu anaunganisha pande zote mbili. Mheshimiwa Naibu Spika,
Kwa hiyo ukimsikiliza Lusinde anasema Samia aongoze miaka 10, na sio Lusinde peke yake kuanza kusema hiki kitu. Pia alikuwepo Mwigulu Nchemba, akaja Nape Nnauye, pia Kigwangalla na yeye kati ya wabunge wachache nao walisema Samia aachwe aongoze miaka 10, 2025 mwana CCM mwingine yoyote yule asisubutu kuchukua fomu kuja kugombea naye. Hii inatoa picha gani? Hii inatoa picha kwamba kuna ndani ya CCM kuna kama kundi fulani hivi ambalo linataka Samia ikifika 2025 aachwe urais manake, alafu mwingine agombee, yani apige bet kwamba amalizie awamu ya Magufuli iliyobaki ya miaka 5, alafu 2025 ikifika zianze fresh nomination kama zilivyokuwa zinafanyika baada ya kipindi cha miaka 10, rais wa CCM akimaliza muda wake wa miaka 10. Ndio maana unaona wabunge wengi wanasema Samia ongoze miaka 10, miaka 10, miaka 10, miaka 10. Kwa hiyo inamaanisha ndani kwa ndani huko kuna kitu fulani ambacho kinaendelea. Sasa hii ilikuwa pale mwanzoni mwanzoni pia pale Samia alipokuwa rais, sasa kuna maswali yalikuwa yanaulizwa na watu wengi kwamba huyu Samia atamalizia kipindi hiki cha Magufuli au ndo ataongoza miaka 10. Sasa kulikuwa hamna majibu. Yaani watu wengi walikuwa hamna majibu. Wengine wanasema kwamba amalizie cha Magufuli, wengine kwa sababu ameshakuwa rais na kila rais miaka 10, basi naye mwenyewe apige kwake 10. Kwa kuna hoja hizo mbili ambazo zinatofautiana. Hasa unaona kwenye ndani ya CCM kwa ina maana kuna kundi fulani hapa kivi ambalo lilikuwa limeshapiga mahesabu yake ya kupata urais baada ya Magufuli kuondoka. Hasa Samia amekuja ameingia hapa kama imevuruga yale mahesabu sasa hapo kivi. Kwa maana ndio unaona wabunge wengi wanakuja naibuka wanasema aachwe aendelee, aachwe aendelee, aachwe aendelee na kadhalika. Bwana, tuachie comment zako kwa hapo kivi, nawe mwenyewe unaonaje kama je, yafaa kwamba aendelee miaka 10 au amalizie hapa afu uanze nomination fresh. Pia usisahau ku subscribe hapo kama bado.